Ulijisikiaje ulivyopigiwa simu kwamba wewe ndiye mshindi wa gari hii kutoka PMBet?
Kwa kweli sikulala, lakini sasa hapa tumeamini kusema wana kumbe ni kweli.
Ligi pendwa ambazo huenda zimekupelekea wewe kuwa kwenye orodha ya washindi wetu wale wanaofanya vizuri mpaka kuja kwenye ushindi huu mkubwa.
Ni ligi ya Uingereza.
Kupitia nyota 149 nyota 23 alama ya reli ama kupitia tovuti ya pmbet.co.tz ukajisajili, unakuwa sehemu ya draw nyingine zijazo na ushindi ukawa wa kwako.
Off, ah. Nakosa niwaambie nini wana Simba, na nakosa kabisa maneno ya kuwaambia mashabiki wa Simba. Najua mnapitia kipindi kigumu sana katika nyakati ambazo wana Simba mnakipitia nyakati ngumu ni hizi, kwa sababu mmezoea kuona kweli mnapoteza mechi, mnafungwa na mambo kama haya, lakini ni nadra sana kuona Simba inapoteza mwelekeo mwanzoni kabisa mwa ligi. Ni nadra sana, yani ni nadra kwelikweli, kwa sababu tumeshuhudia Simba ni kweli ameshawahi kupitia kipindi cha kupoteza matokeo mechi ya mwisho amedondosha points 3, mechi ya pili akatoka sare, tushawahi kuona hiyo, lakini sivyo kama ambavyo kwa sasa mienendo ilivyo kwa sasa. Kwa hiyo naamini kabisa kwa sasa mashabiki wa Simba mnaumia, yani mnapitia maumivu makali sana, kwa sababu kukosa matokeo mbele ya Mtibwa Sugar, timu ambayo ilishuka ikapanda na timu ambayo ni dhaifu inajaribu kujitafuta kurejea kwenye makali yake, alafu Simba Sports Club timu ambayo ni imara, timu iliyosajili na wachezaji professional players, benchi la ufundi lote imetoka South Africa, wote ni professional pale, lakini wanalazimishwa sare ya 1-1 na wanashindwa kabisa kurejesha. Najua kabisa maumivu mnaopitia. Simba katika mechi 5 zilizopita ameshinda mechi moja pekee. Yaani katika mechi 5 zilizopita Simba ameshinda mechi moja pekee. Just imagine. Just imagine. Just imagine. Mechi moja pekee. Yaani mechi moja pekee Simba ndo ameshinda katika mechi 5 zilizopita. Sasa hii ni mbaya sana hii. Katika mechi 5 ameshinda mechi moja tu. Hii ni rekodi mbaya sana kwa kutokea kwa wekundu wa Msimbazi Simba kwa miaka hivi karibuni. Yaani katika mechi 5, yani Simba only one game anashinda, alafu zingine amedondosha sare, zingine amefungwa kabisa. Kwa hiyo ni alert mbaya kwa kikosi kama cha Simba, ni alert mbaya sana, alert mbaya sana kwa timu kama Simba Sports Club, kwa sababu unapokuwa na timu ambayo ina uwezo wa kufanya usajili wa wachezaji wa kigeni, timu ambayo inaweza ikamsajili mchezaji yoyote inayemtaka, timu ambayo haijawahi kudaiwa na mchezaji FIFA, hawajawahi kulalamikiwa kwamba wanadaiwa malimbikizo yao ya mshahara, wanadaiwa sijui wamevunjiwa mkataba, hawajalipwa fedha zao na kila kitu. Simba haujawahi kusikia kabisa kule FIFA, haujawahi kusikia makablasha anapelekwa FIFA kwa kesi hizo. Simba inalipia wachezaji vibali mapema kabisa, work permit na kila kitu, wachezaji wa kigeni. Lakini tazama mienendo yao, tazama matokeo yao, tazama namna ambavyo wanawaumiza mashabiki. Mimi niko upande wa mashabiki, mimi sijawahi kuwa upande wa viongozi, kwa sababu viongozi mimi sina jambo nao, yani sina jambo na viongozi kabisa, sina jambo nao kabisa viongozi, kwa sababu viongozi wapo pale kujinufaisha, lakini ukiangalia hawachukui precautions zozote. Simba leo wamecheza na Mtibwa Sugar, tumeangalia mechi. Nilikuwa kanisani lakini nilipata bahati ya kuwahi kuja kuangalia hiyo mechi. Wamecheza very poor performance, yani wako down sana, poor, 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 poor performance. Wachezaji wanatembea uwanjani, wachezaji hawapambani uwanjani, wachezaji hawaonyeshi kwamba kuna kitu wanakihitaji. Ile fighting spirit ya Simba imedrop maradufu, hakuna kabisa. Yaani bora yule kocha matatu ambaye ameondoka kidogo tulikuwa tunaiona ile fighting spirit, lakini huyu wa sasa amekuja, Simba imedorora. Yaani wanacheza kama vile kuna kamgomo ndani. Yaani ukiwafuatilia wachezaji wa Simba kwa karibu, namna ambavyo wanatembea uwanjani, pasi wanavyopiga, wanapopoteza mipira, wanavyotafuta mpira wakipoteza, ile discipline ya uchezaji uwanjani hakuna. Wachezaji ambao ndio muhimu kwenye klabu kama kina Elie Mpanzu, wao ndio kwanza wanapoteza mipira. Elie Mpanzu of course amefunga goli. Mara baada ya kufunga goli, tazama mambo aliyofanya uwanjani. Poor performance. Pasi zake zote zinapotea, anapaisha. Eneo la kupasi yeye ndo anapaisha. Yaani tena sio kwamba analenga goli, anapiga mpira mabomu, anatungua minazi. Eneo la kupiga yeye ndo anapaisha. Yaani yeye ndo anapiga pasi. So hajui anatakiwa kufanya nini.
Elie Mpanzu, there is something else iko ndani yake. Yaani kuna kitu kingine cha tofauti ambacho kiko ndani yake kinamtafuna. We want to know that. Tunatakiwa kujua kwamba kitu gani ambacho kiko ndani yake. Mimi kama Friji Bovu nitafanya kazi yangu ya ziada kufahamu kipi ambacho kinawatafuna wachezaji wa Simba. It's only that kwamba pengine labda fitness coach hatoshi katika eneo la mazoezi, labda kuwalisha vizuri wachezaji katika eneo hilo la fitness, ama inakuwaje? Sababu nimeangalia Simba tangu ameingia kocha wa viungo huyo wa sasa, mechi zao zile walizocheza pale visiwani Zanzibar, tunaweza tukasema labda ilikuwa ni kwa sababu wachezaji walipata mapumziko, miili yao ilisha relax, walikuwa wanahitaji kupata wakati wa kwenda kujiweka sawa miili yao ili waweze kutengamaa, ili wakae vizuri, wawe na intensity. Okay, fine. Wamecheza dhidi ya Mwembe Makumbi City wakashindwa kuonyesha ule uwezo wao, walikuwa wanatembea tu uwanjani, wakipoteza mipira hawako tayari kwenda kuwahi kuokoa, kurejesha mipira katika eneo la kucheza. Wakacheza na Fufuni tukaona tukasema okay fine. Lakini cha kushangaza viongozi wa Simba walivyokuwa na wao wa ajabu, wametoka kupotea dhidi ya Azam FC Zanzibar, wamepoteza kombe la Mapinduzi, kombe ambalo walikuwa wanalihitaji, wakawapa wachezaji likizo, wamerudi juzi tu mazoezini. Yani just imagine wanawarudisha wachezaji likizo. How come? Viongozi thabiti ni wale ambao wanajua kabisa tumepoteza malengo. Moja malengo yetu kombe la Mapinduzi tumepoteza, ilikuwa na milioni 150. Ubingwa huo ingewaongezea confidence. Wamepoteza, lakini wachezaji walipaswa kupewa adhabu kwanza kuenda kambini. Makocha wote waliopo, sababu tayari makocha wapo. Yaani una makocha, benchi la ufundi limekamilika, unawacha tu wale waamke wale, waache kwenda kufanya mazoezi na wachezaji kwenda kuwafundisha mbinu na vitu kama hivyo. Ilikuwa ni swala la wao kuwaambia wachezaji hakuna cha likizo, wote wanapaswa kuingia kambini moja kwa moja tangu wametoka Zanzibar. Eti oh, unawapa likizo. How? Unapowapa likizo wachezaji wana relax, wanarudi tena wanaanza upya. Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba kocha wa viungo labda kuna shida iko ndani yake, lakini mimi naenda against kabisa na watakayosema pia kocha wa viungo, sababu wachezaji wa Simba wengi hawaonyeshi ule ubora. Unajua kuna timu ambayo ina lazima iwe na wachezaji mmoja mmoja ambaye anaweza kamua mechi ikikamatwa, kuna mchezaji mmoja lazima atajitoa muhanga. Tumeona Elie Mpanzu yeye ndo alikuwa anapaswa labda pengine angeamua mechi, kacheza fyongo kabisa leo, anapoteza mipira, anapiga back pass. Yaani Elie Mpanzu amegeuka yeye ndo kuikaba timu ya Simba, kitu ambacho watu wengi walikuwa wanaamini kwamba Elie Mpanzu ni X factor, ndio mchezaji ambaye leo hii ukimzungumza pale Simba ndio Pacome wa Simba. Yaani ndio Pacome au ndio Max wa Simba, mchezaji ambaye ana uwezo wa kuamua mechi. Hata mechi iwe ngumu vipi ataiweka mechi mabegani. Lakini nowadays Elie Mpanzu anaendelea kudrop, kudrop, kudrop na kuporomoka kabisa kiwango chake. Anaisha. Yaani anaisha kiufupi Elie Mpanzu. Mimi binafsi sijui kitu gani ambacho kinamtafuna. Sijui. Elie Mpanzu miguu yake haina nguvu. Nowadays ukiangalia miguu yake haina nguvu. Akiguswa kidogo anaenda chini Elie Mpanzu. Lakini Elie Mpanzu alipofika msimu uliopita ulikuwa unaona akipigwa kiatu, yani haendi chini, ananyanyuka anaondoka kama alivyokuwa Luis Miquissone. Lakini this time around Elie Mpanzu ukimgusa tu kidogo anaenda chini, analala, anaomba mwamuzi sijui vipi, mbona hutoi kadi? Elie Mpanzu sio mtu wa kuomba mwamuzi sijui kadi. Elie Mpanzu alikuwa akipigwa kiatu, akidondoka, ananyanyuka, anaendelea na kazi. Alikuwa anacheza jihadi sana raundi ya kwanza, kama unakumbuka msimu uliopita, sio? Na maana alianza kucheza mara baada ya usajili wa dirisha dogo kukamilika. Tulikuwa tunaona ubora wake hata kwenye mechi za kimataifa. Elie Mpanzu ananyanyuka dhidi ya Bravo de Marquis, mechi ile ya pili iliyochezwa dhidi ya Sfaxien, dhidi ya Constantine uliona, dhidi ya Al Masry uliona balaa lake, dhidi ya Stellenbosch uliona. Yaani mwamba alikuwa akipigwa kiatu ananyanyuka anaondoka kama Messi kabisa. Alikuwa anatengeneza nafasi ambazo zilikuwa za muhimu sana. Alikuwa anaamua kuibeba timu, anajaribu kushuti kwa mbali, lakini Elie Mpanzu ambaye pengine ndo anategemea mchezaji mkubwa ndani ya Simba ameporomoka. Na anashangaa wale wanasema eti oh, labda Yanga wanamtaka. Sasa kwa uchezaji wanaocheza kwa sasa, hata akienda pale Yanga anaenda kusaidia kitu gani? Kwa sababu wanaonekana kabisa ni mchezaji hana malengo, yani amepoteza kabisa malengo. Sijui pale Simba kuna starehe namna gani na watafuna wachezaji. Mchezaji anaweza kaja raundi ya kwanza akawasha sana moto, alafu raundi ya pili akapotea kabisa. Yaani akachuja na kuchuja na kuchuja kabisa. Ukichuja, yani ukifua jezi yake inachuja kabisa rangi. Ndio kitu ambacho nakiona kwa Elie Mpanzu. Joshua Budo Mutale, poor performance. Ya mchezaji ambaye unaweza kusema total ameisha. Joshua Budo Mutale, there is nothing ambayo anaweza kafanya uwanjani akakuofa. Kibu Dennis ameingia, tuliona tena ametoka Bajaber aliyoumia. Kibu ameingia akawa anajikaba, piga back pass, gonga mipira, magoti haina nguvu, miguu haina nguvu, pasi zake hazifiki, yani hajulikani anaelekea wapi, unknown direction. Yani badala aende clockwise and anti-clockwise direction. Inashangaza sana. Yani wachezaji wote walikuwa hovyo hovyo, yani hovyo hovyo. Eneo la goalkeeping ndo shida kabisa kwa Hussein Abel.
Njoo baadaye mabadiliko yalifanyika, Morris Abraham akaleta uhai kidogo, lakini watu wanaowapasia ndio kina Mukwala Desi. Anafanya kitu gani? Anarukaruka tu pale, poteza mipira ya wazi, magoli ya wazi apoteza. Mwalimu Selemani poteza karibia chance tano, badala ya funge anarudisha kwenye lango lake. Yaani wachezaji wanacheza kama vile wana mgomo fulani baridi hivi. Wanacheza kama vile hawajalipwa mshahara hivi. Yaani wanacheza kama vile hawajalipwa, kuna bonus wanaidai, au wanacheza kama vile kuna namna wanamsusia kocha Steven Barker kwa wale Baka bana, sisi hatukutaki. Yaani kuna namna fulani kama vile wachezaji wanacheza kwa maelekezo. Yaani kama vile wachezaji kuna mtu anamsusia hivi team. Yaani ukiwajaribu kuwatazama kwa ukaribu, mimi friji langu bovu. Yaani ukijaribu kuwatazama wanavyocheza leo dhidi ya Mtibwa Sugar, kweli watu walikuwa wanaamini Simba labda atamnyuka, labda Mtibwa hatuwakosei heshima. Mtibwa Sugar ni timu nzuri sana, lakini unacheza na Simba ipi? Imetoka kupoteza mechi dhidi ya Azam FC, washadondosha Azam pia mechi ya Kombe la Mapinduzi hawana. Labda pengine ndio ilikuwa turning point yao, warudi waanze kuwapa furaha mashabiki wao, kwa sababu tayari mashabiki wanaumia. Lakini zaidi ya yote, labda pengine wangepunguza gaps, kwa sababu ukiangalia sasa hivi yuko nafasi ya ngapi mnyama, hali mbaya, hana aueni ya kusema mechi inayofuata labda atawapa matokeo haya. Leo ametoka sare ya 1-1, amedondosha points 4 katika mechi ambazo amecheza mechi zake sita. Just imagine. Hata kipindi cha Fadlu Davids haya mambo hayajatokea. Simba amekuja kupoteza dakika za mwisho mwisho, sababu alishinda mechi zake, we mechi ya Yanga achana nayo ile, lakini njoo zungumza kuhusiana na Coastal Union, baadaye ndo akaanza kutoka sare na Coastal Union, akatoka sare na Fountain Gate, akatoka sare na Azam FC, ndipo ambapo alikuja kupoteza, baadaye akaja akafungwa na Yanga, lakini alikuja huku dakika za mwisho, wachezaji walikuwa wanacheza kwa jihad, wanapambana, unaona kabisa mchezaji huyu ana jasho anamwaga kwa ajili ya timu. Viongozi wa Simba wamewalea wachezaji wao. Leo nimsikia Mandala, naweza nikamuunga mkono, wachezaji wanalegalega. Na nilishasema juzi kama wachezaji wanalegalega, shida inakuwa kwa uongozi, kwa sababu viongozi hawatake zile wanasema kwamba reactions kwamba okay, mchezaji huyu hachezi perform kwenye kiwango chake, mtie benchi, ale benchi, ale mkeka, ale mkeka. Elie Mpanzu leo hakudeserve kumaliza ile mechi. Tia mkeka, weka wengine, hata kama wameisha, weka wengine. Wamesajili, tutaona, lakini je, hawa waliowasajili watakupa kile ambacho unakihitaji? Wamepoteza mwelekeo, wamepoteza dira yao, viongozi wanapaswa kubadilika. Nimeona mashabiki wanalalamika viongozi waliopo waondoke. Mimi naungana nao. Unajua kama kiongozi hauna nyota na timu, tangu umechukua timu hujawahi kuchukua kombe lolote, we ni maumivu, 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 kuumia, kuumiza mashabiki, mashabiki wanaumia. Na mashabiki kama hawana imani na wewe kiongozi, there is no need wewe kuendelea kubaki hapo, kwa sababu utaendelea kuwaumiza. Ifike mahali viongozi hata msirudie kwenda kuomba nafasi za uongozi. Yaani hata wasikilizeni hao mashabiki, kwa sababu wao ndio wanafanya mwepo hapo. Je, wakisema hatuendi uwanjani, eh? Wakisema hatuendi uwanjani, hatunui jezi, okay, mtafanya nini? Hawa ndo viungo muhimu sana kwenye timu. Sasa kama viongozi mnang'ang'ania pale kutamu hapo, wachezaji wanacheza blanda, mnawapa wachezaji uhuru sana. Kipindi cha Zakaria, marehemu Zakaria Anspo, wachezaji walikuwa fahamu siara, anawatikisa kweli kweli. Alimwambia Chama nitavunja miguu hiyo, na rungu alikuwa anatembea nalo, mnatoka sare na Yanga, yeye na Luis Miquissone aliwavaa Chama na Miquissone, na aliongea loud na kweli kweli, na vyombo vya habari vilizungumza, alisikika. Lakini nao kiongozi gani wa Simba ambaye ni mkali kwa wachezaji? Wachezaji wanacheza chini ya kiwango, nani ambaye anaenda kufanya labda kuwa ambush wachezaji? Nani anaenda kuwa ambush wachezaji? Jamani, mnacheza chini ya kiwango, shida ni nini? Nani ameenda kutafuta suluhisho kwa wachezaji au kufahamu chanzo cha wachezaji kucheza chini ya kiwango? Kiongozi gani anafanya hivyo? Kwa nini wasige hata kwa Yanga kwa engineer? Engineer alitamka wazi kwamba kama mchezaji atacheza chini ya kiwango yuko radhi kuachana naye. Ilikuwa ni mechi ya Yanga dhidi ya Al Merreikh, walienda kucheza kule Sudan. Nani walienda kucheza kule Rwanda. Engineer aliwatikisa na kweli alifukuza wachezaji. Simba wanalea wachezaji. Wachezaji wanacheza chini ya kiwango na viongozi wamekaa kimya. So shida bado iko kwa viongozi. Hiyo Simba inatakiwa ifanywe reshuffle ya hali ya juu sana katika eneo la viongozi. Wapatikane viongozi wakali wakatili kwa wachezaji. Kama Barbara Gonzalez, mchezaji akifanya masiara anapigwa adhabu, anakatwa mshahara. Wachezaji wanatembea uwanjani, wanaumiza mashabiki. Mama Boko leo ameingia uwanjani alalamika pale, Maboko analia. Nimeona mashabiki wa Simba wanalia. Wameenda Meja Jenerali Samuel pale ni mbali, alafu timu inatoka sare na Mtibwa brother. Imewaumiza sana. Sare ya 1-1 ni kitu ambacho kimewakera mno. Nafasi nyingi za wazi wapoteza, kona tisa. Kona tisa. Hakuna goli. Kona tisa, alafu nataka kushindana na Yanga hii ambayo inaongeza wachezaji kila kukicha, kina Depu wale pale, kina Allan Okello. Wao wanataka kushindana nao Yanga ipi? Yanga ipi nataka kushindana nao kwa uchezaji huu wa Mtibwa? Yanga anachukua misimu 10 ile ya Manara aliyosema. Yaani misimu 10 mfululizo wa Manara aliyosema, Yanga anaenda kubeba kwa sababu mshindani wake ndo Simba, ndo huyu sasa. Yaani mshindani wa Yanga Afrika, mshindani wa Yanga Afrika ndo huyu Simba ambaye na Mtibwa Sugar anapelekewa moto kweli kweli.
Pelekwa moto kweli kweli, na ingekuwa sio makosa ya washambuliaji wa Mtibwa Sugar dakika za mwisho, walikuwa na mlamba Simba goli 2 hadi 3. Ndio hii Simba iliyosumbuliwa na Mwembe Makumbi City, Simba hii iliyosumbuliwa na Fufuni, alafu Simba iliyosumbuliwa na Mtibwa wakashindana na Yanga iliyoondoa wachezaji ambao walikuwa chini ya kiwango. Simba imewakumbatia kina Mutale wale pale, wanarukaruka, hakuna cha maana wanachofanya. Lakini Young Africans wakiona hata kama wamecheza mechi moja, mechi mbili, mechi tatu, wanaachana nao. Hiyo ile ni kutengeneza discipline. Discipline kwa wachezaji ili kila mmoja aperform, aonyeshe uwezo wake. Sasa kwa Simba hiyo kitu hakuna. Ipi Simba ambayo itashindana na Yanga hii yani? Ya Depu, Allan Okello ameongezeka pale, Pacome Zouzoua, Maxi pia kama timu ya babake. Yaani kina Pacome na kina Max, ile timu ya Yanga ni kama timu ya baba zao. Yaani kama wamezalima, kama wana DNA nayo, alafu nataka kushindana nayo kwa wachezaji hao wanatembea kama wametoka guest brother. Ni ngumu sana kushindana na Young Africans. Na Simba kwa dalili hizi robo finali ya ligi ya mabingwa ataisikilizia. Hakuna namna yoyote unaweza ukawapamba na kuwatetea, ni ngumu kuambia eti Simba ataenda kushinda kule Tunisia dhidi ya Esperance, eti ashinde tena kwa Mkapa dhidi ya Esperance, eti akamfunge Petro de Luanda Simba hii, alafu imfunge Stade Malien. Ni ngumu sana. Viongozi wanapaswa kuwa wakali, wanapaswa kurudisha discipline ya Simba kama ambavyo ilikuwa kwa Zakaria.
Ulijisikiaje ulivyopigiwa simu kwamba wewe ndiye mshindi wa gari hii kutoka PMBet?
Kwa kweli sikulala, lakini sasa hapa tumeamini kusema wana kumbe ni kweli.
Ligi pendwa ambazo huenda zimekupelekea wewe kuwa kwenye orodha ya washindi wetu wale wanaofanya vizuri mpaka kuja kwenye ushindi huu mkubwa.
Ni ligi ya Uingereza.
Kupitia nyota 149 nyota 23 alama ya reli ama kupitia tovuti ya pmbet.co.tz ukajisajili, unakuwa sehemu ya draw nyingine zijazo na ushindi ukawa wa kwako.